Mahanjam.
Watu wanasema kaka, kale kakuku kako kule kwako kaka. Ndio haya leo tulikuwa tunayashuhudia kwa wasanii waliopita. Nimekwambia naendelea kukuongozea kipindi hiki ni Hansi Aniseti. Unajua hakuna kitu kizuri kama kumwamini Mungu na kuweza kumpa maisha yako. Ila kuna watu wengine wanabeza hili. Utazame mwaka wewe umeumaliza kwa raha mustarehe, umemaliza kwa furaha na familia, umekaa vizuri ndani na unaenjoy. Na sehemu ambayo inaendeleaga kutupa burudani na kutupa location zote hizi unazoziona, unaona maua mazuri, sehemu nzuri ni Aden Paris. Tuko hapa tunaendelea kufanya mambo yetu. Wana Mahanjam wote leo tumekula hapa, au sio? Tumepata msosi safi kabisa hapa Aden Paris. Sikukuu yetu sisi tumepatia hapa, kama itawezekana huko kwenye mitambo nini watakuonyesha jinsi tulivyokuwa tunapiga vitu vyetu vizuri kabisa safi. Wana Mahanjam wanasemaga wapendani, wasanii wapendani. Uongo, sisi tunapendana sana. Tunapendana sana. Leo tumealikwa hapa Aden, tumeandaliwa chakula na wapendwa, tumekuja hapa tumekula. Baada ya hapo tumemaliza, tumefanya kipindi, na tunavyowaambia hapa tutakuwa na kapati ketu kadogo hapo baadaye, tutakuwa tunaburudika sisi wenyewe pale. Ila tarehe 1, kuamkia tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2023, ule mkesha wa kukaribisha mwaka, tutakuwa na kitu kidogo cha kuangalia vipaji ambavyo tutaanza navyo mwaka 2023. Utatutafuta, kuna namba zetu za simu hapo. Eti huyu anataka nimwambie. Nitakwambia nini wakati kipindi na chenyewe kinanihitaji niseme mengi? Mimi sitaki nikuchoshe. Hebu naomba twende kwa hatua nyingine ya wasanii wengine, uwasikilize wanasema nini.
Mahanjam.
Habari, jina langu mimi naitwa Godwin Philibert Amanzi. Mimi bwana ni mzaliwa wa mkoa wa Ruvuma, Songea huko ndani ndani huko, sehemu moja wanaita Mitawa. Iko sehemu ambayo hii mbegu inatoka huko bwana. Lakini kwenye majina ya sanaa au majina ya kazi nina majina mengi kidogo kulingana na nafasi ninazokuwa na ninacheza. Wengine wananiita Mpemba, wengine wananiita Mzee Mpemba, lakini wengine wananiita Mlevi Mwenye Busara. Mimi ni mchekeshaji, ninafanya michezo ya maigizo, lakini pia ninafanya stand up comedy. Leo ni nafasi nyingine nzuri sana ambayo tunafunga mwaka, tukaona sio vyema tupate muda wa kuzungumza mawili matatu nawe mtazamaji wa Star TV Mahanjam. Kwenye Mahanjam bwana, mambo yako mengi, lakini kwa haraka haraka tu tuna utaratibu mwingi katika mpangilio wetu wa kazi, ambapo Jumanne huwa ni siku yetu kwa ajili ya kuandaa michezo. Tunapokutana pale huwa tuna discuss, kila mmoja anajaribu kuleta wazo lake, idea yake, kuna nini amekisikia huko kinaendelea, kuna jambo gani linaendelea mtaani kwake au kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya pale tuna discuss kwa pamoja. Tukisha discuss tunaona okay, hapa elimu itatoka hapa. Baada ya pale tunarudi kuangalia nani atacheza hapa, nani atakaa hapa, kwa sababu sio kila mmoja anafiti kwenye kila nafasi. Kuna mwingine unaweza kumweka kwenye nafasi hii asiweze kuitendea haki kulingana na mchezo. Kwa hiyo huwa ni kazi ya director kuangalia hapa nani atakaa, kwa sababu director anakuwa anawajua wasanii wake wote, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Kwa hiyo baada ya pale huwa tunapanga cast vizuri, na siku ya Jumatano ndo siku yetu ambayo inakuwa ya kwenda kufanya production, yani kurekodi ile michezo. Lakini sasa kuna changamoto, kwa sababu hizi kazi bwana pia zinakuwa zina changamoto yake nyingi sana. Changamoto hizi zipo ndani ya kazi, lakini nje ya mipaka tena ya kazi. Nikianzia ndani ya kazi, mimi changamoto yangu kubwa kabisa ni muda. Kwa sababu muda ambao huwa tunapanga sisi kuondoka kutoka ofisini kuelekea location huwa ni saa 3:30. Yaani saa 3:30 tunatakiwa tuondoke, by saa 4 tuwe tumeshafika sehemu ya tukio, tuanze kurekodi, ili inapofika saa 5, inapofika saa 8, ikizidi sana saa 8:30 tuwe tumemaliza. Basi kila mmoja anaendelea na ratiba zingine, kwa sababu kila mtu ana ratiba zake.
Lakini sasa unakuta kuna msanii anakuja saa 5 au mnaondoka saa 6 kwa sababu kuna wasanii hawajafika, au mnaondoka watatu au wanne, wengine wakitegemea kwamba watatangulia production, lakini unafika sehemu ya tukio huwakuti, mnajikuta mmekaa lisaa zima bila kurekodi, mnamsubiri fulani kwa sababu alikuwa ameshapangwa pale. Kwa hiyo unajikuta badala ya kurudi saa 8 mnarudi saa 12 jioni. Hiyo ni changamoto kubwa sana hasa kwa wasanii. Baadhi yao hawazingatii muda, na hicho ndio kitu ambacho nakuta mnafanya kazi tayari imeshajaa stress wakati mwingine, na hizi kazi za uchekeshaji zinahitaji ufanye ukiwa kwenye mood, yani uko vizuri. Lakini ndani ya kazi pia changamoto nyingine ni vitu vidogo vidogo ambavyo unakuta wasanii mkiwa pamoja, kitu kidogo kinaweza kikatokea, watu wakapishana kauli, kikakuzwa, kikawa kikubwa, watu wakaenda production wakiwa wamekasirika kwa sababu wawili wamekwazana. Hivyo hizo ni changamoto ambazo zinatukuta sana pia. Lakini nje ya kazi tunakutana na changamoto nyingi sana, kwa sababu siku zote mtazamaji anapokuwa anakutazama wewe kama kioo cha jamii, basi kuna wengine baadhi ya mashabiki huwa wanaamini yule msanii ni kama vile mtumwa wa shabiki. Yaani unaweza ukapita sehemu shabiki akasema, "Ah, wewe mlevi bwana, mbona utusalimii bwana, unatupita tu hivyo." Sasa sidhani kama unaweza ukaingia kwenye daladala ukasema kwenye daladala, habari zenu jamani humo. Unapita barabarani kila mtu habari yako, habari yako, habari yako, kwa sababu ukiacha kumsalimia mtu itaonekana huyu ni msanii, anajikuta yeye ni msanii, hana adabu, hana nini. Hapana. Nje na kazi tunazozifanya sisi pia ni binadamu kama ambavyo walivyo binadamu wengine. Tukifika sehemu aliyekukuta ndo ataanza kukusalimia, uliyemkuta ndo ataanza kumsalimia, vitu kama hivyo. Lakini sio kusema kwamba kwa sababu wewe ni msanii basi ndo uchukuliwe kila kitu, wewe ndo msanii, ndo msanii, ndo msanii. Unaweza ukafika sehemu wakati mwingine umekaa sehemu labda unakunywa zako moja moto moja baridi, mtu akifika, "Ah, kumbe na wangu unakunywaga hivi vitu. Ah, sasa mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani nisitumie? Mimi ni nani nisitoke? Mimi ni nani nisionekane maeneo ya bichi? Mimi ni nani? Ah, kumbe na unatokaga na watoto wako. Mimi ni nani? Mimi ni nani?" Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo tunakuwa tunakutana nazo huko nje. Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo tunakuwa tunavifanya ndani ya kazi vinakuwa vinatufurahisha pia, hususani tunapokuwa production. Mimi huwa ninafurahi tunapokuwa production. Wakati mwingine mnakuwa mna rekodi mchezo. Katika kurekodi mchezo kuna kitu mtu anakizungumza kinakuwa ni kitu ambacho hukukifikiria. Kwa hiyo unajikuta unacheka, inapigwa kati, mnarudi kurekodi tena, kinazungumzwa tena, unacheka unacheka mpaka unakuta wakati mwingine hata director anaweza akakwazika kwa jambo hilo. Umeona bwana. Lakini pia mambo ni mengi. Kuna vitu vingine ambavyo huwa tunakutana navyo production story ambazo waga zinatuleta kwenye mood. Kuna watu kwenye timu yetu huwa tunawaonaga ni sehemu ya kutufanya sisi wengine tuingie kwenye mood hata kama hatupo. Kuna mtu anaitwa Masai wa Longido, kuna mtu anaitwa Kimwaki. Hawa ni aina ya watu ambao tunapopanda gari kuanzia ofisini mpaka tunafika location wanatuchekesha tu. Yaani kila kitu kinakuwa ni topic ambayo inatupa furaha. Kwa hiyo hiyo ni kitu kizuri. Lakini pia katika michezo tumefanya michezo mingi mingi sana kwa mwaka huu, mingi sana. Mimi nizungumzie mchezo mmoja ambao ulikuwa ni mchezo mzuri zaidi kwangu ambao niliupenda maudhui yake, lakini pia hata vile tulivyocheza. Ni mchezo ambao tuliufanya, mimi nilicheza kama ni mtu ambaye nimetoka Denmark nimekuja Tanzania, alafu kulikuwa kuna familia ambayo ile familia walifiwa na baba yao. Kwa hiyo akawa amepatikana kijana mwingine akisema yeye ni mtoto wa nje, ila kwa sababu alionekana ni kijana ambaye hana kazi, hana maisha mazuri, hana pesa, ile familia ilimkataa na kusema haimjui. Ila mimi nilipokuja nikasema nimetoka zangu Denmark na nini, yule mzee kiongozi wa ukoo alionekana kunifahamu sana na kusema ninafanana mpaka na mashangazi, kumbe mimi hata sifahamiani nao. Mimi nilikuja kuwa challenge tu. Kwa hiyo ile ilikuwa ina maudhui mazuri na tulifanya vizuri na inaelimisha zaidi, kwa sababu zipo familia za namna hiyo ambazo zinakuwa mzee mwenye familia anapopotea, wanapokuja watoto wa nje, kama mtu anaonekana hana kiwango kizuri cha pesa na ana maisha magumu, wanamkataa na kumpokea yule ambaye yuko vizuri.
Ndugu yetu kabisa, ndugu yetu.
Jamani. Karibu. Jisikie huko nyumbani.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Nikawa najiuliza, lakini familia yetu kumbe tuna utajiri.
Asante sana. Mzee wala usifikie huko. Simama tu.
Yaani mimi kaka nilivyomuona tu, yani wamefanana.
Simama tu. Sasa
Unaona ndevu na yeye ni ndugu yetu.
Sasa nimekuja
Tutaenda wote duni market.
Usijali, usijali, usijali.
Yaani hata mimi nilipokuona hivi. Yaani damu mvuto.
Ikavutana.
Mimi nime msiba, baada ya kupata taarifa za msiba nikasema nifike hapa.
Wewe wewe.
Hayo ni ya kwangu, lakini faida nje kupitia kazi yetu tunaoifanya hii ni baraka tu za watazamaji. Unajua mtazamaji anapokutana na wewe hata kwenye usafiri au barabarani akasema kile unachokifanya kwa kweli mchezo huu na huu mlifanya ilikuwa vizuri, Mungu akubariki sana. Hivyo vitu vinakuwa vinatusaidia pia hata tunafanikiwa kwenye mambo yetu tunayoyafanya. Lakini pia tunawasaidia na watu wengine ambao wanakuwa wanahitaji kuwa kama sisi. Hiyo pia ni baraka tele, na tunasaidia pia kuwabadilisha wale ambao wamekaa hivi kuwa hivi. Hiyo pia ni baraka tele. Mimi nikutakie heri kubwa kabisa ya Krismasi pamoja na mwaka mpya. Nikianza kabisa na familia yangu ambapo akiwepo mke wangu kabisa Mary Abilai, Mama Genevieve, pamoja na mwanangu Gibsoni, pamoja na mwanangu Gregory, pamoja na Isaac. Mimi nawapenda sana, lakini heri ya Krismasi na mwaka mpya imfikie mama yangu, Mama Baby huyu. Wengine wanamuita Jennifer Ndoleli akiwa Butimba pale, akiwa Boali hapo. Ehe. Na wengine wengi ndugu zangu wote ambao mmekuwa mkinisapoti pamoja na timu nzima ya Mahanjam na wafanyakazi wenzangu wote. Na nikukumbushe kuendelea kufuatilia vipindi vyetu vya Mahanjam, na tumejipanga vizuri zaidi kama alivyotangulia kuzungumza mwenzangu. Tuna tukio mwezi huu wa 12 tutalifanya hapa Mwanza, lakini fuatilia kipindi chetu cha Mahanjam, fuatilia kipindi changu cha Ngano za Kiafrika, fuatilia kipindi changu cha Busara za Mlevi, lakini tufuatilie Radio Free Africa kwenye Mambo Mambo The Calculator, nikiwa na timu ya wabobezi Mbudu The Boss pamoja na JSK. Mungu ni mwema, Mungu akubariki sana.
Mahanjam.
Mwareli enye ndavirikirwa Juma. Ngoja nitafsiri. Jina langu Juma Shabani, jina la sanaa Mwarabu wa Kwapa, ishu semwe, kufa usifiwe, roho ya Mungu, damu ya serikali, mwili wa ndugu jamaa na marafiki, nukta. Usipoweka nukta, hilo sio jina langu. Nimewastua kidogo na hiyo lugha. Mimi ni Mzanaki kutokea Kiabakari mkoani Mara, Musoma. Yes. Mimi ndo mtu wa hapo, lakini nimezaliwa Mwanza, nimekulia Mwanza. Hivi sasa mpaka sasa hivi makazi yangu ni Mwanza. Kijana mnayemuona hapa ni msanii wa maigizo, naimba, naigiza comedy, serious na kadhalika. Niko hapa kwa sababu moja tu, kukutakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Ila kabla ya yote nikupitishe kidogo kwenye kazi yangu ambayo napitia, ambayo nilichagua mimi, ambayo Mungu alinipa kipaji hiki niweze kukutumikia wewe ambaye unanitizama hapa. Changamoto ambayo napitia mimi kwenye sanaa yangu au kwenye hii kazi ninayoifanya, changamoto nishajiandaa na changamoto zozote zile. Sasa ikija kutokea changamoto yoyote, unakuta nishajiandaa nayo kisaikolojia. Kwa hiyo chochote kinachotokea kama changamoto kwangu, mimi huwa inakuwa naibadilisha kuwa fursa. Napenda nikwambie Mtanzania, raia yoyote unanitizama, shabiki yetu wa Mahanjam, shabiki yangu mimi wa Mwarabu wa Kwapa, nikwambie kitu kimoja kwamba kitu chochote ambacho kinakuja kama challenge kwako kibadilishe kuwa fursa na utakuwa na amani. So chochote kinachotokea kwenye kazi zangu hizi za sanaa au changamoto yoyote kwenye maisha, huwa naichukua, naipokea, kisha naibadilisha kuwa fursa. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana kidogo naona na nawiri na furaha, ndio siri ya maisha yangu. Na kitu kinachonipa amani na furaha ni kuona kwanza binadamu mwenzangu ana furaha na amani, sio? Ndio nasikia raha sana. Nini nikimwona ana furaha, anapata kile anachopata, anapata kile anachotaka, sio anachotaka yeye. Mimi najisikia amani sana. Kwa hiyo furaha yangu ni kuona mtu yoyote ambaye yuko karibu yangu ana furaha na amani, sio?
Mimi naweza nikupitishe kidogo kwenye ni kazi gani niliyoifanya ambayo the best sana kwenye huu mwaka. Kuna moja ambayo tulifanya mimi kwenye dakika 5, nilikuwa mimi Kapeto na Mpemba ambaye ndio babu. Alikuwa anakula, yuko mahali anakula matunda. So sasa mimi na jamaa mwenzangu yule dakika 5 tukawa tumeambizana kule bana, mbona leo siku haieleweki, leo tupite wapi tupate 1 2 3. Sasa kupita tukamwona mzee anajiachia zake pale na matunda nini. Tukasema hapa hapa, tukafika tukakaa. Sasa yule mzee tunataka tumuombe nini, kumbe tukaja kugundua kwamba yule mzee kipofu. Akasema kumbe hamna hata haja ya kumuomba. Tukaanza kupiga. Kupiga, kumbe mzee ana deshi, kumbe anaona vizuri bana. Na tukaona kutumia stiki ile sio issue, tukatupa stiki tukaanza kupiga ile tunapeleka kama vile ya kwetu.
Unaenjoy. Yaani ya Mungu. Mwana. Mwana. Nye. Stop. Mnajizima data. Na asinyanyuke mtu yoyote. Asinyanyuke mtu yoyote.
Hiyo kitu ni enjoy sana, ni the best sana kwenye huu mwaka. Oh, mimi nimekupitisha huko kote. Nadhani umenijua vizuri, umeona changamoto na umeona furaha yangu ni ipi na kazi ambayo nimefanya. Nadhani na wewe pia umeipenda. Yes, hiyo kati ya zote clip umezipenda hii nayo, na mimi utakuwa na mimi miongoni mwa hiyo kitu. Mimi nirudie tena niwatakie heri ya Christmas na mwaka mpya. Ila siwezi nikamaliza bila kuwatakia kusupport hii heri ya mwaka mpya ya Christmas na mwaka mpya watu kadhaa. Kwanza kabisa mke wangu kipenzi Bi Sajida Ali ameweza, namshukuru sana, ameweza kuniletea mtoto wa kike Aisha. Mke wangu nimefurahi sana kwa sababu nilikuwa na watoto wa kiume tu wawili, so sasa hivi na mtoto wa kike. Alizaliwa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2022. So shout out sana mke wangu Sajida. Tulia mama, mimi ni mume wako. Yes, sitaenda makona kona. Niwatakie watu wengine heri ya Christmas na mwaka mpya, wasanii wenzangu wote wote. Kapeto, Dindili, Besti, Halo Halo, Chiko Chengambili, Chuga, Ayubu ambayo ndio Kimwaki, Ndala Ndefu na kadhalika. So na wewe ningekuwa na mengi sana ya kuzungumza na wewe, ila kutokana na muda niwaachie watu wengine na vipindi vingine viendelee. Mimi niseme heri ya Christmas and Happy New Year.
Mahanjam.
Habari Tanzania, mimi naitwa Vitus Buyamba, ni meneja wa events pamoja na ubunifu kutoka Sahara Media na maanisha Star TV, Kiss FM na Radio Free Africa. Ningependa sana kuwakaribisha katika media zetu hizi tatu, hususan Star TV kwenye kipindi cha Mahanjam. Nadhani naona vijana ambao wanafanya vizuri katika shughuli zao. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa Watanzania wote na nje ya Tanzania mtakaopenda kufanya nao kazi, na wakaribisha, uwezo wao ni mkubwa sana. Lakini kutoka idara yangu ya events na ubunifu wanaita Creative and Events Management. Tunapenda kuambia kwamba toka huu mwaka katikati tulikuwa kwenye mpangilio wa events ambazo zitakuja mfululizo, na kila outlet imejiandaa vyema, watu wa maigizo, watu wa michezo, habari, na kila kipindi kitakuwa na events zake. Tutakuwa tunafanya kitu kizuri sana. Kwa hiyo nawaomba enyi makampuni, enyi watu wenye taasisi, enyi watu binafsi mnaotaka kutumia vipindi vyetu au hizi outlet zetu tatu ambao ni Kiss FM, Star TV na Radio Free Africa, kuja kuungamana na sisi kwenye kupromote vitu vyenu, bidhaa zenu, huduma zenu, tunawakaribisha sana. Lakini pia ningependa kuwaahidi huu mwaka tumeweza kumaliza vizuri, tunamshukuru Mungu na tunashukuru mapokezi yenu nyinyi. Pia napenda kuwaahidi kuwa mwaka ujao, kwa kudra za Mwenyezi Mungu tumejipanga vyema, Na tutatisha sana sana. Tumejipanga kuwafikia vijana wengi, tumejipanga kufika sehemu ambazo media zingine hazifiki. Kama unavyojua sisi Star TV, Radio Free Africa na Kiss FM ndio media ambazo zina coverage kubwa kuliko media yoyote. Tunafika nchi nzima na sehemu za jirani. So ukitaka kupush kazi yako, ukitaka kupush huduma yako, ukitaka kupush biashara yako, tunakukaribisha sana Star TV, Radio Free Africa na Kiss FM. Mimi naitwa Vito Sibuyamba, ndio mkuu wa events and creative. So napenda kukutajia namba zangu za simu ambazo zinapatikana muda wote ukiwa na jambo lolote lile la kimasoko, jambo lolote lile la matukio, jambo lolote lile la burudani, utaweza kunicheki. Namba zangu ni 0764 72 04 72. Narudia tena 0764 72 04 72. Karibu sana uonekane Tanzania nzima, karibu sana uweze kujiachia na watu wa Mahanjam. Karibuni sana.
Mahanjam.